Hivi kwa mara yako ya kwanza unaambiwa Diamond huyu hapa huyu. Yaani kwako ilikuwaje? Yaani unamuona mtu mzima Simba ambaye anatikisa sana Afrika, alafu wewe ndo Zuwena. Yaani unasema kwamba mimi katika kazi zangu za nyuma zilikuwa ndogo sana. Kazi hii hapa, Simba huyu hapa, ilikuwaje?
Kwanza wenzetu tunatoka pale basi tuchukue hoteli sehemu nyingine, Simba mara itangulia kufika Arusha. Kwa sisi tubidi tufike kwenye hoteli nyingine, maana tutaka tulale hoteli moja pale. Bahati mbaya hoteli ilifika ya Diamond ilikuwa ishajaa. Tukachukua hoteli nyingine sio mbali na pale, ni hoteli fulani nzuri kwanza, mazingira masafi sana. Kwa hiyo asubuhi tunatoka pale tulipolala sisi, sasa tunaelekea location kwenda kumchukua Diamond kwenda site kushoot. Ndio pasa sasa naamini kwamba kweli wow, Simba natoka kwenye hoteli pale, unajua mbwembwe za wasanii, kama wachukue maclip nini. Basi namuona Diamond anatoka pale. Kasema wow, hivi mimi kweli leo na shoot na Diamond? Hivi sijui nitakuwa namgusa au itakuwa ni zile za mbalimbali. Lakini nikasema anyway, so ngoja nifike location nitaona hapo. Lakini kabla before naenda kukutana naye tu yuko hapo. Kwangu nilikuwa na furaha, yani nilijiona kama mimi hivi tufike tu haraka location, asije kagaili hapa katoa mtu mwingine, afu mimi kama tangu imeisha hapa. Lakini nashukuru Mungu vile nilivyotaka iwe ikawa hivyo. Alikuwa mkarimu kwangu, sasa naona kuna naye hata nikivaa nguo leo ananiangalia hivi, akivaa vipi ingekwaje? Ya hapo poa, kama hivi hapo sio hapo avue. So alikuwa mkarimu sana kwangu. Na kwanza nilifurahi sana kuonana na Diamond, kushuti naye, ingawa nishamuona kama location kibao. Lakini kufanya naye kazi moja sijawahi, ndio ilikuwa first ndio nashuti naye kwa mara ya kwanza mimi na Diamond. Kwa mtu yoyote angefurahi. Sio kuna wengine wanataka hata wamshike tu mkono wapige naye hata picha, lakini inakuwa ni ngumu, haingiliki kirahisi. Mpaka kukubali wewe. Ndani Mungu amefungua mbingu ese. Kwa kwangu naona Mungu alifungua mbingu kwa ajili yangu. Mpaka Diamond kunikubali mimi. Ese ni muujiza sana kwangu.
Na ulivyotoka sasa location, unatua labda nyumbani, yani unarudi sasa street ile pale. Tupe ilikuwaje, yani exclusive tupe kwamba yani ulivyofika street mapokezi yako yalikuwaje?
Kwanza unajua kama unaenda location kushuti ni kitu ambacho kitangazwa kwa watu. Sisi kumwambia mtu kitu, nenda kushuti na mtu fulani, kwa nilikuwa toka pale kwangu ilikuwa kama ni surprise. So nilikwambia nimeambiwa wakati niko Tanga ndio napewa kama nenda kushuti na mtu fulani. Kwa hiyo hata niliporudi nyumbani ile akili kwanza, mimi kweli nimefanya ngoma na Diamond itakuwaje? Anza kafuta. Kwa hiyo nikijisifia huko, sio mimi. Sema hapana, lazima nikae kitu changu kikae kimya. Nijifunze kuweka kitu moyoni. Usubiri kwanza matokeo kwanza yatoke yenyewe, afu watu wajionee wenyewe. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu cha kwangu mwenyewe, ilikuwa ni siri yangu, nilifanya kitu na mtu fulani, kwa watu tu waone surprise inatoka kitu, ha, kumbe umeshoot kitu na mtu fulani. Kwa hiyo sipendi kutangaza mambo yangu sana, ati kuelezea nimefanya hivi. Watu wengine wakunenei mazuri, wengine sio wazuri kwako. Hapa lolote tu kule akafanya filigisu kule, ngoma ikafutwa kule, afu ukabosha tangaza mtaa mzima. Oh, mimi nifanya hivi. Afu kule kitu hakionekani.
Yeah.
Kwa hiyo unajitia aibu. So lakini mimi nashukuru Mungu, kwangu ilikuwa siri kwangu, nikimwomba Mungu hiyo kitu natamani itokee. Maana niliamini ikitoka hii kazi, mimi nishapita. Diamond unajua ni mtu safi afu yuko vizuri. Hata kushika tu mkono kama ulikuwa na nuksi, yani mikosi si nini yote inaondoka sasa.
Inaondoka bana.
Kabisa unataka siku utakuwa mtu msafi.
Yeah. Ngoma ilivyotoka, Zuwena uko zako nyumbani, simu zilikuwa ngapi siku hiyo?
Baba, yani sio ngoma tu. Diamond aliposti tu ile picha amenibeba hapa ile. Baba, simu iliita sana, siku ziliita. Siku ya pili sasa kichwa kitaka kupasuka. Simu zinaingia hivi, hivi nyingi. Siku moja napokea simu kama 200. Kwa hiyo nahisi hata nitakuja kufa. Itabidi nitoe ile namba nipate ndo meneja wangu pale akaweka namba zake humo. Kidogo kidogo nikapunguza hizo mambo. So lakini mpaka leo bado simu zinaita sana. Napata watu wengi wanataka kufanya kazi na mimi, na bado wanaotaka kufanya kazi na mimi hata hawajachelewa. Mimi hata kama niko na meneja, niko na uongozi, njoo kwa uongozi wangu, ongea nao vizuri, basi mkielewana vizuri, mambo madogo tu inawezekana, nafanya kazi na mtu yoyote. Yes.
Kwamba labda bana Zuwena amefanya kazi na Diamond Platnumz, sasa hivi atakuwa expensive sana, hiyo ikoje?
No, sio itakuwa hivyo sana. So kila kitu tu mtu asiogope. Nadhani tu ni maelewano. Akija baba mimi na kazi yangu baba na nyimbo inanihusu mimi, nataka niishi humo kwenye nyimbo humo, yaani nipoe kwenye na chupa yake. So ni maongezi tu. Tukikubaliana tutafanya kazi. So ila tu asinichukulie poa kihivyo, lakini weka hela mezani bana, mimi na kiasi fulani, hiyo hailipi bana, fanya hivi. Tunaongea kibinadamu, tunafanya kazi.
Yeah. Ukaribu sasa na familia yenyewe ya Simba. Wana tumekuona kule watu wanakuposti, Mama Dangote, wakina Juma Lokole wamekuwa nao karibu sasa hivi familia. Imechukua muda gani wewe kujuana, kuzoeana nao mpaka sasa hivi ni familia?
Sasa unajua haikuchukua hata muda mrefu, nimezoea kwa muda mfupi sana, sema tu kweli, yani kwa muda mfupi sana wamenizoea, yani wamenipenda tu wenyewe vile. Sasa mimi ni nani hata nisiwapende? Wamekuwa wakarimu kwangu sana sana mpaka nashangaa hiki ni kitu gani? Yaani nasema tu ni Mungu. Wala si kwa sababu mimi nina kitu, sina kitu chochote mimi hadi wanipende. Ila zaidi pale nafika pale Wasafi, nimefika mara kwanza kwa siku nilifika tena siku nyingine. Wananipali pale, wananipokea vizuri kwa ukarimu sana mpaka nashangaa, nasema Mungu mimi ni nani? Nimekupa kitu gani Mungu? Ingawa kuna watu duniani, kuna watu wangapi mpaka nimekuwa mimi. Nikisema Mungu nakushukuru, maana ni neema tu, ni moyo wa mtu. Basi tu Mama Dangote, so nampenda sana. Yeah, napenda sana mpaka kuni support, kuni hata kupost vitu vyangu, si Juma Lokole nani pale Wasafi wote. So wamekuwa karibu sana na mimi, nikipiga simu saa hizi pale, mbona kuna kitu fulani hivi hivi, nataka nije hapo. Fasta mimi nafika pale nafanya ninachofanya. Yes, hivyo.
Na tuliona clip ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Umekutana na Simba nyumbani kwake vile, mmekumbatiana ukawa unalia. Pale ulikuwa unaongea maneno ambayo mengine ulikuwa yanasikika na mengine ambayo hatukuyasikia. Kitu gani hasa pale ulikuwa unamshukuru Simba?
Unajua kwanza kwa ule moyo wako wa karimu, hata kunikubali mimi kufanya ngoma naye, Yaani kuniona mimi, wakati kuna watu wengine hawajaniona, lakini yeye aliniona mimi na kitu gani mpaka akafanya ngoma na mimi. Na ukarimu wake kunionyesha mimi kwangu, sema huyu ni mtu aina gani? Mbona amekuwa mkarimu hivi kwangu? Nimempa kitu gani? Sijampa kitu. Yaani nikashangaa ni mtu aina gani? Ni Mungu kamtuma kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalia, yaani kwa furaha ile, nasema Mungu nakushukuru hata kukutana na huyu mtu. Huyu mtu amekuwa daraja kwangu, Mungu endelea kumlinda na kumtunza. Kama mama yake ile mzaa, Mungu ambariki sana. So anasaidia watu wengi Diamond. Wengine wanaita usnitch kwake, lakini anawasaidia watu wengi. Hujasikia Diamond anagombana na mtu? Ushasikia Diamond anagombana na mtu mtandaoni? Ni mtu ambaye yuko kimya, afanye mambo yake, ila so Mungu ambariki sana kwa alipo. Mungu azidi kumlinda, asaidie wengine na wengine, asiishie kwangu. Najua hajaishia kwangu, kuna watu wengi ambao wanawasaidia mpaka sasa. Yes, kwa hiyo mimi ile ni familia pia kwangu.
Kuna project yoyote baada ya kufanya Zuwena simu ziliita labda wapi, au kuna project yoyote ambayo umezipata au matangazo au vitu gani ambavyo tangu umemaliza kazi na Diamond baadaye simu zikaita?
Yeah, simu nyingi za kazi ni nyingi sana, so watu be surprised, mtaona kazi soon. Ziko nyingi, video nyingi nyingine nishafanya. Kuna kazi nyingine ambazo ziko nataka kufanya pia hapa katikati za video pia. So nadhani tusubiri tu, mtaona nyinyi wenyewe. Ya, kazi ziko nyingi, so movie tutafanya, vyote tunafanya. Kwa hiyo nipo chini ya watu, so wanaandaa kazi. Mimi nasubiri nifanye kazi. Ila kazi ambazo ziko tayari ziko kwa watu ambazo nataka nifanye, ni mimi tu mwenyewe nataka hata kesho siku yoyote. So watu wakae tayari kusubiri kazi ninazofanya na kuja, wanipokee tena. Wanisupport tena, hata nikifanya kazi na mtu mwingine naye wamsupport, wampokee kama nilimpokea kwa Diamond. Kwa kuwa wote ni Watanzania, lengo letu ni moja, kuinua Tanzania, uchumi wetu wa Tanzania uinuke, tusiwe tena wa chini, na sisi tusapotiane wa Tanzania. So wanipokee tena kama walipokea Zuwena, wanipokee tena mara nyingine.
Comment gani mbaya ambayo uliipata baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Kwa raia. Kwa raia hawezi kusema comment vibaya. So kila mtu na mambo yake anavyoona, mwingine anaona wewe sivyo, lakini mimi wote nawapenda, nawaombea Mungu awalinde. Wenye mawazo ambao ni mafupi sana kutokufikiria vitu. So Mungu awalinde, awasamee kwa mazoea mabaya wanayosema. So watu wengine wanaongea vibaya mitandaoni, lakini ukawa unaangalia watu utofika. So mimi siangaliagi mtu anaongea nini. Mimi naangalia nataka nifanye nini, nifike wapi. Ukiangalia watu ni kurudi nyuma katika maisha. Mtu wote, so usiangalie mtu anaongea nini upumbavu wake. Focus kwenye jambo lako, nataka kufocus, so mimi nafanya hivyo. Hata mtu aongee nini, mimi siko vile nilivyo. Yeah, mimi nafanya kazi kama kazi, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. So siwezi kuangalia maneno ya mtu, comment mbovu zake ni za kwake mwenyewe. Mimi siangaliagi hivyo vitu kwanza. Yes.
Baada ya project ya Diamond Platnumz, Zuwena amebadilika kama nyimbo yenyewe bana. Tunakuona una shine, unapendeza, unatupia, eh? Yaani unaua sana sasa hivi, tunaona pia umepoa, yani umepoa sana.
Nasema napoa mwanangu kinyamwezi nini? So unaona? Lazima upendeze. So ukiwa na hela unabadilika. Unajua mtu kama alikuwa hana pesa, asema oh, si anavaa nalibu hela, nalibu hela na ichana chana, nimevaa nguo, napaka mafuta mazuri, nakula vizuri. Sasa kwa nini nisipendeze? Sasa kama mtu anaongea ongea maneno mengi, so sanaa ni kitu kizuri of course. Fanya sanaa utaishi maisha mazuri kama mfalme. So ufanye kazi ngumu, eh? Kwa hiyo mtu anasema sanaa si ni nini, unajua watu wengine sanaa wanaidharau, eh? Wachukulia poa. So wasidharau kitu. Sanaa ni kama kazi nyingine tu. But wasipende kudharau mtu.
Tuheshimiane, tupendane. Hii ndio kazi tunayopenda sisi, basi tuheshimiane tu hivyo humo. Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Zuwena ulishaingia kwenye ndoa nyuma?
Oh, kwenye ndoa nyuma. Achana, sipendi kuongea mambo yaliyopita, of course. Mambo yaliyopita sipendi kuongelea. Ila kwa sijaolewa mimi.
Jimbo liko wazi.
Yeah, of course.
Kuna msanii wa Singeli, of course tulifanya naye interview, kama unamfahamu, anaitwa Mchina Mweusi. Anasema hakuna mdada mzuri Tanzania ambaye anamkubali kama Zuwena. Zuwena Platnum anakukubali sana. Sasa labda tuambie, Zuwena anazimika sana kudate au kuwa na mtu wa aina gani?
Kima nini?
Kimahusiano unazimika sana kudate na mtu wa aina gani? Mwanamume gani ambaye wewe unaona kabisa huyu nikiwa naye ndo yani unakubali kudate na mwanaume wa aina gani?
Mnyamwezi fulani hivi yani, so mimi napenda mtu anaimba hip hop kwanza. Yaani mtu anaimba hip hop anachana, yani kuna mtu fulani ana muonekano fulani hivi. Sio mkaka tu yani wa ngata lips hao nini. Ah, hapana. So kuna type zangu sana hivyo yani. Eti mtu fulani hivi ampendeza, zini baba na mitatu fulani hivi kidogo, michocho mitatu hivi.
Yeah.
Yeah. Ile napenda mtu anaimba sana achana hizo. Hata kama haimbi lakini mtu fulani mwenye muonekano yani.
Muonekano wake. Je, huyu Mchina mweusi anayekupenda?
Mchina mweusi nadhani huyu ni mdada of course.
Mwanaume huyu Mchina mweusi.
Mchina mweusi.
Ana ngoma yake ina trend sana na inaitwa Naijua hiyo.
Inaitwaje? Naijua hiyo.
Mchina mweusi.
Okay.
Anasema anazimika sana na wewe, sasa labda umwambie kitu fulani.
Anazimika sana na mimi. Okay, but napenda na mimi nimuone. So nimuone kwa ukaribu. Unajua mtu kuniona kwenye video inakuwa sio kama na karibu. Ila so big up sana, nakubali kazi zake, yuko vizuri, anajua sana. Ila natamani siku moja na mimi nimuone. Kama atakuwa tayari siku moja nimuone huyo Mchina mweusi.
Yeah.
Anaonekanaje kwa ukaribu, yukoje, ubora kwa kiasi gani? So namkubali pia.
Unamkubali pia. Labda Zuwena ushare na mafansi zako ambao wanakukubali sana, waambie chochote kitu ambacho uko nacho kuwafikishia.
Mafansi wangu wanaonikubali sana, mimi nawakubali sana. Kuna wengine wako Europe, Marekani, wanikubali sana sana. Kenya huko na mafansi kibao Kenya yani. So nawapenda sana Kenya, nawapenda sana Europe, Marekani nawapenda sana. Tanzania, wana wangu wa Tanzania hapa, washikaji zangu wote, so nawakubali sana. Na mniombee tu sana. So niko na meneja wangu anaitwa Neema, jina lingine anajiitaga Unosi Mwamtobe. Ni mtu fulani hivi wa Mbeya, ana pozi hapo Mbeya hapo, Mnyakyusa mmoja hivi, mtoto mjanja kwanza. Yuko vizuri. So namkubali sana sana. Yaani mtu wangu wa karibu sana. Oh, naitwa Neema, but so respect sana Neema popote ulipo, nakukubali sana meneja wangu. Sometime abebi begi langu afu anataka nimnunulie chips kuku wale. Neema bwana, beba mabegi, kutaka uchawa ni mgumu, ingawa ni meneja wangu. Beba mabegi tuishi pamoja, au sio?
Yeah.
Yeah, nampenda sana.
E bana, good time nilikuwa na Zuwena Platnum, of course. Mmemsikia mwenyewe ameongea vitu vingi sana way back maisha yake na pia mpaka anafanya kazi na Diamond Platnumz is so hard, na pia ametufikishia bwana kwamba wengine muweze kuwaso ili muweze kufika kule, sio kirahisi kitu kama hicho, au sio? So mimi naitwa EMMATRECE, the baddest presenter, golden voice with vitamin swag, nawakilisha kipande cha Wajue TV. I got my brother from Wanaza Maza Genius. E bana, endelea kufuatilia Wajue TV. Next time.